Yo, elimu ya mjini ndio imenitoa kwenye bench na game nalisakata tavyeti ya vini wez. Sina nyendo za pupa kuhaso nsha graduate. I'm the man tena super kwa kuchaka chua cash. Good time kila siku, hela nyingi ziko bank, alafu balance kama mangi azinivuki zilenk. Kuogopa na kushoboka sawa na kujitia do. Oh, so far kwa mamito ukisimamie show. Omboy ngumi za nini ujanja ku make dough, and of course share the share zaida commercial. Napojaribu nikiferi ujue na plan B. Plan B shachunga mira ni pipi mpaka DB na maseke 9999 makolo wabaki wao tu mbaki nyie tu. Mimi naitwa Shetani. Share the share the share the share the share the share the. Okay, Baba Kyla ndo mimi, afu niko kwenye Wasafi TV. That's what it is, man. Holla at your boy. Nina video almost 4. Tukianza na Hatufanani, maana yake ziko tatu zingine ndani ambazo ziko tayari. And nilianza kutizi zile kwamba mimi na management yangu tulikaa tukasema zianze zile, lakini soon after kushoot Hatufanani tukabadilisha tukasema actually acha ianze Hatufanani kwa sababu iko tofauti kidogo na nafikiri watu walimisi radha za design hiyo. Kwa hiyo ndio maana nikasema anyways, so case acha tuanze na Hatufanani video as a project, na audio zimeenda kama ilivyoenda, but we have another project, like 3 project ipo ndani, na nafikiri tu kwa simsim za shows na mitikasi mingine ndio imenibakisha mjini Dar es Salaam, lakini natakiwa kusafiri tena kwenda kushuti video yangu ya mwisho. Kuna msanii nimefanya naye pale South Africa, naenda kushuti video, nikirudi nafikiri tutakuwa tunaangalia utaratibu mwingine ambao unafuata. Lini mshikaji wangu kwanza, mahusiano ni ya washikaji, si ni washikaji. There's nothing. Mimi niliandika kwenye my Instagram page kwamba tuna wasichana wachache sana kwenye music, especially Tanzania, wasichana wako wachache sana. Kwa hiyo tusijaji wasichana kujitokeza kufanya music na tuwape support, kwa sababu hata hao ambao tunaamini wanaweza labda hawajaonekana au hawajajionyesha, whatever it is, but wale ambao wako tayari kuja tuwapokee, kwa sababu tuna wasichana wachache sana. Na mimi napenda kusupport especially wasichana kwa sababu nguvu yao wanahitaji kupewa nguvu zaidi kushinda sisi wanaume. Tunaweza tuka struggle, tukapambana, tukafika sehemu ambayo tunataka, lakini wasichana kidogo wana challenge kubwa. Kwa kuandika vile kila mtu amejudge anavyojudge, na sio mbaya ukijudge, mimi I don't care, man. Mimi sio manager of course. The Mafia na manager wao na watu wengine ambao wapo katika King Empire wako na manager. Hata mimi as a artist kwenye King Empire na manager wangu, lakini mimi ni director wa King Empire, na mtu yote ambaye asijue King Empire, kwa sababu hii ni familia changa, ndio inakuja sasa hivi vizuri. King Empire ni taasisi au kampuni ambayo inajishughulisha na entertainment na vitu vingi ambavyo actually tumeshavianza kuvifanya. Of course tunafanya event, tuna organize event, of course tuna stage, light, sound na vitu vingine, lakini tuna manage artists, nikiwemo mimi as artist, lakini kama kiongozi wa King Empire pia na watu wengine na vitu vingine ambavyo vitakuja vingi. We own clubs, tuna Next Door Arena na vitu vingi ambavyo vinapatikana katika kampuni yetu. Na kumanage artist katika King Empire is almost 5%, which is ni kitu kidogo sana. Sisi tunafanya vitu vingine vikubwa zaidi na zaidi, na hiyo ndio dream yetu ya as a King Empire kufanya vitu vingine vikubwa zaidi na zaidi. Kyla, watu tukijua Kyla ashaimbaga nyimbo za wasanii wengi tu those days. Anapenda music. Kiwa naye nyumbani au kwenye gari kipiga muziki kama mzuri. Mimi naikaga kama ni kipimo cha hit song ni Kyla. Kuna ngoma kibao naweza ngazipiga azishiki, ana time nazo. Na unaweza ukapiga akamwambia baba wimbo siupendi. You know what I'm talking about. Lakini akipenda wimbo huaga pia ana flow nao. Uwe wa kuimba, ku rap na nini. Kwa hiyo hiyo ni kama kipimo changu. Mimi naichukulia ni kitu kizuri. Nachukulia labda ni mwanzo mzuri, labda atakuwa anapenda music, anaweza kuja kufanya music, nitamsupport kwenye kufanya music na vitu. Miaka 8 iliyopita nilinunua gari langu la kwanza, ilikuwa ni aina ya Opa. Opa 2010 na ilikuwa ni ya mwaka 2003 sijui na tano, something like that. Ndio hiyo ilikuwa gari yangu ya kwanza. Nikabadilisha badilisha, nishamiliki Harrier, Lexus, Verossa, Mark X, umeelewa bwana.
Vitsi hizi nyingi nyingi na nini na vitu kama hivyo. Of course actually sasa hivi tuko na Discovery and mengine mengine mengi mazuri yanakuja, kwa sababu unajua issue kama magari ni okay, ni usafiri, lakini sometimes mimi napenda magari. Kwa hiyo sasa Discover nimeiendesha na almost sasa hivi nafikiri nimeichoka, nafikiria kuleta ndinga nyingine kali zaidi. Inshallah 2019 nitakuwa na mpira mmoja mkali zaidi, na ni kitu ambacho napenda. Kuna mtu mwingine favorite kitu chake labda hichi anapenda nini. Mimi napenda kusafiri, napenda magari, unaelewa. Lakini kuna vitu kama nyumba na vitu kama vingine hivyo, hizo ni basic needs, lazima huwezi kuzikimbia. Of course nyumba ipo, namalizia, umeelewa. Familia pia lazima uweke vizuri. Sisi ni watoto ambao tumetoka katika familia za kimaskini sana. Kwa hiyo pale tunapopata chochote kitu lazima tunaangalia family pia na upande huo. Kwa hiyo majukumu yalikuwa mengi mengi vile, ila nitawa surprise watu of course. Watu wengi wameniuliza maswali mengi sana, magari na nini na nini, mbona hatuoni kitu fulani. Kwa hiyo surprise inakuja kubwa sana, na nafikiri tuombe dua inshallah. Kila mtu atashangaa na okay. It's all about music, it's all about hustling man. Tunapojaribu tukiferi ujue tuna plan B na plan B tushachunga mila. Kwa hiyo vitu vinaenda, au sio? Yep. Nimeonyesha juzi wapi nakaa, na nafikiri sasa hivi nitaanza kuzikaribisha interview nyumbani. Watu waanze kuja kufanya interview nyumbani pia. Tuwaondoe utata wa design hiyo. Lakini mimi naishi maisha yangu, mimi siishi maisha ya watu wengine. Maisha ya kwangu mimi yananiambia show off sio issue. Mimi sipendagi kufanya show off. Lakini naweza nikaingia katika list ya wasanii ambao maisha yao ambao hayana stress katika njia moja au nyingine, kwamba naishi vizuri, familia yangu na mitikasi yangu pengine naenda. Na kama light ningeamua kufanya show off basi kwa hizo safari natoka hapa naenda wapi na nini, watu wanadhani show off, lakini mitikasi ambayo tunajaribu kuhangaika sisi vijana. I have 28 man, bado miaka miwili niwe na miaka 30. Je, sura yangu nitaiweka wapi baadaye? Na nini? Kwa kuhustle tusha graduate tumesema katika nyimbo, lakini nafikiri PhD inabidi tuimalizie. Kwa tupo katika hustling zile za hali ya juu zaidi. So far so good, tuko vizuri. Actually nilimtaka Baisa awepo, Baisa wa zamani. You know everybody knows Baisa sasa hivi kama brother gangster fulani nini na nini. Mimi nikamwambia Baisa kwenye kuanzia ku rap mpaka mavazi, namtaka Baisa wa Mr Blue Blue, tabasamu, umeelewa, mapozi, yani Babylon Busy, Baisa baby, kiss of the ladies, unajua. Kwa hiyo we nyoka. Kwa hiyo mimi nilimwambia in anyhow mimi nitasimamia kumtaka Baisa yeye yule ambaye mimi namtaka awepo katika Hatufanani. Niseme tu kwamba nimelifanikisha hilo katika njia moja au nyingine, na Baisa yule ambaye ameonekana kwenye Hatufanani, nafikiri Baisa yule ndio watu wengi wanampenda. Kwa big shout out kwa Baisa kwanza kukubali, lakini pia nijipongeze mimi kuweka kumfanya Baisa awepo katika mazingira yale ambayo mimi nilikuwa nataka, kwa sababu the main concept ya Hatufanani ni unyama, yani bling bling star kama Gucci and Prada, umeelewa? So zile Prada na nini walimuona Baisa Magucci mule nini na nini, tulisababisha. Alafu no fake zone, you know what it is. Yani Baisa alidondoka South yeye na begi lake la mgongoni, alafu mabegi mengine alirudi nayo kutoka kwa sababu tu ya video ya Hatufanani man. Nilikuwa nataka hiyo moja ya video kali Tanzania. That's what it is. Actually, niseme mimi napendaga kusurprise watu. Napendaga kusurprise watu wa surprise na SHETTA. Yani sipendi mimi mtu anikariri yani nakujaje. Kwa hiyo kusema kitu gani kinakuja, wewe stay kwenye YouTube channel yangu Official SHETTA, subscribe. Umeelewa bwana? Page yangu ya Instagram Official SHETTA, Twitter Official SHETTA, Facebook Official SHETTA. Umeelewa? Afu angalia TV, radio tofauti tofauti, utakuja kuona soon kitu gani chengine kinakuja. Actually nataka niwabadilishie mfumo kidogo kwa sababu nimeona mashabiki zangu wanakuwa wana complain, sitaki niwauze. Kwa hiyo tajaribu kutokaa kimya kwa kipindi hichi kwa sana sana, kwa sababu naamini kitu ambacho tumekianzisha King Empire kinakuja vizuri. Vijana The Mafik na watu wengine sasa hivi platform ziko vizuri, watu wanawaelewa. Kwa hiyo it's my time kurudi katika njia yangu sahihi ambayo nilikuwa kidogo nimekaa pembeni.
Hatufanani, that's a brand new track. SHETTA featuring Jux and Mr. Blue, Baby. Link ipo kwenye bio yangu pale Instagram official SHETTA. Au sio, subscribe, utaona video, utaona na michongo mingine yote behind the scene, tulikuwa tunafanyaje na nini shows. That's what it is, bro.